Karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein. Baadhi ya mataifa ya Ulaya bado yamekuwa na ubaguzi wa rangi na bado hata viongozi wao wamekuwa wakiwabagua hasa watu weusi kutoka katika bara la Afrika. Lakini sasa ni Romania ambayo imemrejesha nyumbani balozi wake nchini Kenya na kuomba msamaha baada ya kuwalinganisha Waafrika na nyani. Dragos Tigau alitoa maoni hayo wakati wa mkutano katika jengo la Umoja wa Mataifa katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, mnamo Aprili 26. Kulingana na shirika la habari la AFP, Bwana Tigau amesema kundi la Waafrika limejiunga nasi alipomwona tumbili nje ya dirisha. Tabia ya Bwana Tigau iliwekwa wazi kwa mara ya kwanza Alhamisi na afisa masuala ya kigeni wa Kenya Kamau Macharia. Kwenye ukurasa wa Twitter, Macharia amesema aliachwa na amechukizwa sana na tukio kama hilo na kudai kwamba majaribio yalifanywa kuficha tabia ya Bwana Tigau. Wanadiplomasia wa Afrika siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita walidai msamaha kwa umma kulingana na gazeti la Standard la Kenya, wakisisitiza kuwa kuomba msamaha kwa binafsi hakujatosha, ambapo siku ya Jumamosi ya weekend iliyopita Romania ilitangaza ilikuwa imefahamishwa tu kuhusu tukio hilo wiki hii na sasa ilikuwa imeanza utaratibu wa kumwita balozi wake nyumbani. Tunasikitika sana hali hii na tunatoa pole kwa wale wote ambao wameathirika, taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Romania ilisema. Tabia au maoni yoyote ya asili ya kibaguzi hayakubaliki kabisa, iliongeza taarifa hiyo ikisema kuwa inatumai haitaathiri uhusiano wake na nchi za Kiafrika. Romania inajihusisha zaidi na mataifa ya Kiafrika kupitia wanachama wake wa Umoja wa Ulaya, lakini ina mikataba ya kibiashara baina ya nchi na Misri miongoni mwa mengine. Hata hivyo, serikali ya Kenya haijazungumzia uamuzi wa kumwondoa Bwana Tigau, lakini kimsingi Waafrika wengi wameghadhabishwa na kauli ya kufananishwa na manyani, jambo ambalo limeifanya serikali ya Romania kumwondoa balozi huyo na kumrudisha nyumbani kutokana na kauli ambayo ilikuwa ni ya kibaguzi na kwamba iliwaudhi na kuwakera Waafrika ambao walikuwepo katika maeneo hayo. Ubaguzi wa rangi ni moja kati ya mambo ambayo yanapingwa na Umoja wa Mataifa, lakini pia ni moja kati ya masuala ambayo ni kinyume na sheria za kimataifa na ni jambo ambalo linapingwa na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya na jumuiya mbalimbali, lakini bado lingali lipo kwa baadhi ya mataifa ama kwa baadhi ya watu kutoka mataifa mbalimbali. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndiyo yanayotokea ambapo balozi wa Romania nchini Kenya sasa amerejeshwa nyumbani kwao huko Romania kutokana na tabia yake ya ubaguzi wa rangi ama kuwafananisha Waafrika na manyani. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, bila kusahau kufollow mitandao yetu ya kijamii kule Instagram The Hill TV Tanzania, lakini pia upande wa Twitter The Hill TV, na hapo ndipo utakapokuwa na uhakika kupata habari mbalimbali za kiulimwengu ambazo zinajiri kila kukicha. Basi endelea kuwa nami uweze kupata habari hizi kwa mapana.